Neno linakuja kwetu, ni neno la uzima. Neno linakuja kwetu, neno tulishangilieni. Neno linakuja kwetu, kweli ni neno lake Mungu hilo linalokuja kwetu. Neno ni uzima wetu, nalo ni wokovu wetu. Tulipokee neno kisha tulitafakarini.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika tafakari ya Injili ya siku, juma la 23 la mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya ya 16 hadi 19 na aya 22b hadi 27, na Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 39 hadi 42. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mithali, Je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu kulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Toa kwanza boriti ndani ya jicho lako, ndipo uone kibanzi ndani ya jicho la ndugu yako. Toa kwanza boriti ndani ya jicho lako, ndipo uone kibanzi ndani ya jicho la ndugu yako.
Maana utamwambiaje,
Utamwambiaje nduguyo,
hebu nikitoe kibanzi
ndani ya jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe.
Maana utamwambiaje,
Utamwambiaje nduguyo,
hebu nikitoe kibanzi
ndani ya jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe.
Msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Hukumu muhukumuyo, mtahukumiwa ninyi. Kipimo mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Toa kwanza boriti ndani ya jicho lako, ndipo uone kibanzi ndani ya jicho la ndugu yako. Toa kwanza boriti ndani ya jicho lako, ndipo uone kibanzi ndani ya jicho la ndugu yako.
Maana utamwambiaje,
Utamwambiaje nduguyo,
hebu nikitoe kibanzi
ndani ya jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe.
Wapendwa ndugu zangu, katika Injili ya siku ya leo, Yesu anatoa mifano miwili. Wa kwanza ni kuhusu kipofu, kwamba aliye kipofu awezaje kuongoza kipofu mwenzake kama si wote wawili watatumbukia shimoni? Mfano wa pili wa yule aliye na boriti katika jicho lake na anamwambia mwenzake aliye na kibanzi kwenye jicho, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako. Wapendwa ndugu zangu, tuanze kujiuliza, kipofu ni nani? Kipofu ni mtu anayehitaji msaada, hawezi katika hali yake kumwongoza mwingine anayehitaji msaada. Kumbe kwanza anahitaji apate kiongozi, yeye afuate nyayo za kiongozi, na ndipo anapoweza kumshika mkono kipofu mwingine amuongoze. Mfano huu unawaelekea kwanza mitume watakaochukua nafasi ya kutangulia mbele ya wafuasi, lakini pia unawaelekea wafuasi wote wa Kristo kwamba wamweke daima mbele yao Kristo kama kiongozi na mwalimu wa wote, pamoja wafuate nyayo zake ili wasiingie shimoni. Katika safari hiyo ya kumfuasa Kristo, mfano wa pili unawaalika wafuasi kuchukuliana. Lipo hitaji la kurekebishana pale mmoja anapokosea, na huu ni wajibu wa msingi. Kristo anataka yule anayechukua wajibu wa kumrekebisha mwingine amrekebishe akijua na yeye anayo mapungufu yake, na inawezekana yakawa makubwa kuliko ya yule anayerekebishwa. Si mfano unaozuia maonyo au kukosoana, ni mfano unaozuia kuwahukumu wengine, kujisafisha kwa njia ya kuwachafua wengine, kuwa wa kwanza kuyaona makosa ya wengine ili hali makosa yetu tunayafumbia macho. Ndugu mpendwa, umefikia wakati sasa tuangalie hii mifano iliyotolewa na Yesu katika Injili ya leo pamoja na mafundisho yake yote yanatupatia mwaliko gani sisi tunayoyasikiliza leo? Binafsi ninao mwaliko huo katika ile kiu ambayo naamini watu wengi kama sio wote tunayo. Kiu ya kuona mabadiliko mazuri katika mwenendo wa watu, kiu ya kuona ulimwengu unakuwa mahali bora zaidi pa kuishi, kuona amani inatawala, kuona upendo unashamiri, kuona ubinadamu katika maisha na mahusiano yetu yote. Injili ya leo inatuambia kuwa ili kufikia hali hiyo tunayoitamani sana, hatua ya kwanza ni wewe mwenyewe. Anza wewe kubadilika, anza wewe kuhusiana kibinadamu na wenzako, anza wewe kusambaza upendo na amani. Tunakumbushwa leo kuwa mabadiliko haya hayawezi kuja endapo kila mmoja atakuwa anamwangalia mwenzake na kutaka mwingine ndiyo aanze kubadilika. Kwa namna hii hatutafika, tutazidi kunyosheana vidole, tutazidi kulaumiana, tutazidi kuanikana na tutabaki pale pale na hata pengine kurudi nyuma. Mama Teresa wa Kalkuta yeye aliwahi kusema, kama unataka kuubadili ulimwengu, anza kwa kuipenda familia yako. Katika usemi huo, Mama Teresa wa Kalkuta ametoa muktasari mzuri kabisa wa hiki tunachokitafakari leo. Anatukumbusha upendo huanzia nyumbani, na kama kila mmoja atajitahidi kuuishi upendo katika mazingira yake, katika yale yaliyo ndani ya uwezo wa himaya yake, ulimwengu wote utajaa upendo. Wapendwa, nawaalika tuupokee basi mwaliko huu na tuanze ndani mwetu wenyewe. Tuanze kuyapa uzito maneno yetu. Tuwe na ujasiri kama anavyosema Yesu wa kuondoa kwanza boriti katika jicho letu, kuyaangalia yale tuliyonayo ambayo yanawakwaza wengine kabla ya kupigia tarumbeta kuhusu namna wengine wanavyotukwaza sisi au kuikwaza jamii. Sote tunasafiri katika mtumbwi mmoja na mwalimu wetu ni mmoja tu ambaye ni Kristo. Yeye aendelee kuwa dira yetu na nguvu ya kutusaidia kufikia mabadiliko ya ndani, ili kwa mabadiliko yetu ulimwengu wote ubadilike na uwe mahala bora zaidi pa kutusaidia sote kuufikia utakatifu. Nawashukuru sana kwa kutafakari pamoja nami masomo yetu ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Revocatus Bernard wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno hili ni daraja letu sote la kwenda mbinguni tuliyesikwa kulipokea neno na kuliishi na matunda yake utayaona kweli. Kwa kujaza Roho ndani yako ataishi milele yote. Mwokozi Yesu, hilo neno ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno hilo ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno tulishangilieni, neno linakuja kwetu kweli, ni neno lake Mungu hilo linalokuja kwetu, neno ni uzima wetu, nalo ni wokovu wetu, tulipokee neno kisha tulitafakarini.